Ilikuwa Ijumaa, mtoto wangu alikuja akasema, baba, nimetendewa kitendo si halali. Tulikuwa tunaimbua kalanga, nikala kalanga mbili. Mwalimu akanichukua akanipeleka ofisini. Alivyonipeleka ofisini akasema vua nguo. Nikavua nguo, akaanza kunichapa. Alivyonichapa nikatoka. Ikawa imeisha hiyo. Jumatatu akatuambia tena mnatakiwa mkazibue vyoo kwa kutumia mikono. Tulizibua vyoo. Sasa hivi mzee ninahalisha. Siku mbili hizi sijaenda shule, ninahalisha. Ina maana hiyo nilikula mavi. Kwa kweli hicho kitendo hatukulizika tukiwa wazazi. Kwanza kumtoa mtoto wangu avue nguo, sikulizika, alimzalilisha. Angekuwa mtoto wa hakika angemfanyeje? Kama ni mtoto wa hakika angemfanyia vitendo vibaya. Na mimi sikulizika kumwambia mtoto wangu avue nguo aanze kumchapa. Nilisikitika sana. Na ndio wazazi hatukulizika. Ndio maana mwalimu kama huyo inatakiwa hame kabisa ama achishwe kazi. Watu hatujalizika kitendo alichokifanya.
Mtoto wangu alirudi jioni akaniambia kwamba mama, mwalimu ametuambia tukatopoloe choo kwa kutumia mikono. Kwa hiyo jioni aliporudi mtoto wangu, mimi kama mimi mzazi niliumia sana sana. Na kweli tulipofika pale shuleni tukakutana na tukio kama hilo, na mwalimu alikiri kwamba ni kweli amefanya hicho kitendo. Kweli ni jambo la kusikitisha sana.
Alivyotoka shuleni akavua shati katungika, akasema, bibi, mimi kama ni elimu inanishinda. Kwa nini nakushinda? Bibi, mimi leo tumetopoloa mavi kwa mikono yetu. Kwa kweli bibi, mimi shule sisomi, nitafutie shule nyingine. Mpaka hivi mtafute baba anihamishe Kawalyowa nikaendelee na masomo kwingine. Tumetopoloa mavi kwa mikono yetu bibi, kusafisha choo. Kwa kweli mimi hilo tukio bibi, shule nitashindwa kusoma, sisomi tena, nimeumia. Kwa kweli kesho yake wazazi tuliandamana pale shuleni, tumemkuta yule mwalimu na diwani akiwepo, viongozi wote wa serikali walikuwepo. Kwa kweli hilo tukio tuliumizwa wazazi. Sisi tumesoma, tumesomesha, hatujapewa adhabu kama hizo.
Alivyoenda kule wakashinda kule, ile saa 11 kurudi, kaja na baiskeli. Nikaona kuja kama ni mnyonge kabisa. Sasa nikasema mbona leo una umeumwa au ni nini? Na tatizo gani? Mama mimi nililotukuta kule sisi ni mavi. Ndio hapa nimesha, yani roho zimeshafifia kabisa. Yani tumezoa mavi na mikono. Nikasema au wewe muongo. Mama na mikono. Sasa hiyo mikono wewe umezoa mikono. Au mlivaa vinini? Nikasema hamna tukuvaa kitu chochote. Akasema yani ni mikono tupu. Akawaambia hivi, yani nyewe wanafunzi, choo cha wanaume ni kichafu. Ni kichafu, nataka mje mtopolowe. Tukasema hivi, ngoja tuchukue mafimbo. Mbona ni mikono? Sasa tutatopola na nini? Tukachukua mafimbo. Yale mafimbo tuacha sasa tuende chooni kule. Tukapiga mstari, tukaingia na furaha, tukasema ni kutopoloa tuna kimiti hivi twazungusha. Kufika pale ndio tumeingia, tumeingia wote tukasema ha, mafimbo ya nini hayo? Na waombeni yote mafimbo tupeni nje. Ni mikono, ni kuanza kuzoa na mikono, mtopolo na mikono.
Kweli kimsingi mimi kama mheshimiwa diwani sikupendezwa na jambo lile, na mimi nilitoa maamuzi pale pale na nikaamuru kwamba kufikia Jumatatu naomba mwalimu yule atupishe aende kwenye shule nyingine. Hatuwezi kuwa kila jambo tunajaribu namna ya kumshauri, lakini mwalimu ashauriki, na kufikia kitendo kile cha kuambia watoto waingize mikono kwenye matundu ya vyoo kwa maana ya kutoa kinyesi. Mimi kimsingi sikukubaliana na jambo hilo, na nikafika mbali kabisa nikamuuliza, wa kwako wewe kama ni mtoto wako, sisi wote ni wazazi, unaweza ukamwambia aingize kwenye tundu la choo, hajavaa gloves, hajavaa nini, Atoe kinyesi kilichomo mle? Akasema hawezi. Nikasema huu ukatili uliofanya kimsingi mimi kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilembo sitakubaliana nao, naomba utupishe uende kwenye shule nyingine. Na kwa bahati nzuri mwalimu mkuu akawa amepigiwa simu, akawa amefika shuleni, na yeye bado nikamsisitiza kwamba naomba mwalimu huyu kufikia Jumatatu awe ametupisha shuleni. Usamaria mwema tu wa wazazi hawa wanasema atupishe shuleni, na mkimwacha wazazi hawa wataandamana, watafika mbali, lakini pili, hawawezi kufanyiwa watoto wao kitendo cha kinyama kiasi hicho.
Tukio ambalo mwandishi wa habari umekuja kunihoji lipo na limetokea katika shule yetu ya sekondari ya Kawalyowa. Linamhusu mwalimu wetu ambaye anaitwa Ndikuliyo Mbatenga. Huyu mwalimu amethibitika kutenda hilo tukio, imethibitika kwa sababu amekiri wazi kwenye kikao kilichokuwa na wataalamu wa manispaa kikiongozwa na afisa elimu pamoja na viongozi wa kata ya Ilembo ambapo shule hiyo ipo. Na tunachokifanya sasa hivi kama uongozi, tulichokifanya sasa hivi kama kwa maana ofisi ya mkurugenzi, tumekwisha msimamisha kazi. Tumemsimamisha kazi mwalimu na tumeunda kamati maalum ya kuchunguza zaidi, kwa sababu katika tukio hilo tukabaini kwamba mwalimu analalamikiwa pia na mambo kufanya matendo mengine, ikiwepo kuwa na lugha chafu kwa wanafunzi na hata wazazi, baadhi wamelalamika. Lakini pia analalamikiwa kukusanya michango ambayo haina vibali wala ruhusa za viongozi. Kwa hiyo kutokana na haya matatizo yote yanayomhusu huyu mwalimu, tumeamua kuunda kamati ndogo ya uchunguzi imchunguze, ili sasa tukipata ushuhuda, taarifa itakapokuja imekaa clear, iko vizuri, imemtuhumu, imemshika vizuri, basi tunapeleka katika mamlaka yake ya nidhamu ambayo ni kamati, ni wenzetu wa TSC ambako iko kamati ya nidhamu kule itashughulika nayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.